Okay, nambas nikikukaribisha katika tamthilia pendwa kabisa, ikiwa ni mwendelezo wa tamthilia pendwa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Yaani tamthilia inavyozidi kwenda mbele na inavyozidi kuwa nzuri na tamu kweli kweli. Lakini basi nisiongee maneno mengi na kukumbusha tu kitu kimoja kabla sijaanza kuileta tamthilia yetu. Basi nikukumbushe kitu kimoja tu, naomba tuguse neno ambalo limeandikwa subscribe ili tuwe na idadi kubwa sana ya watu ambao wametufuata, lakini pia watu wengi ambao ni subscribers, yani familia yetu ya Dontatv. Basi pia na kwa kuwa tunahitaji kuwa na mashabiki wengi sana zaidi kutokana na kazi zetu zilivyokuwa bora na pendwa kabisa. Sasa basi ngoja niende kwenye tamthilia yetu kabisa hapa. Hapa tunaanza tamthilia yetu hapa ikiwa katika jumba la mzee mzima, Mzee Kamba. Mzee Kamba na mtoto wake amekaa na mke wake kumlazi, wamekaa pale wanapiga story. Mara ghafla anakuja Tina pamoja na mpenzi wake au mume wake ambaye anaitwa Dennis. Hasa hapa mzee Kamba anasema kwamba inatakiwa wewe mtoto wangu ambaye anaitwa Tina uende Afrika Kusini, yani South Africa, kwa ajili ya kuweza kusoma ili kuweza kuiendesha kampuni yetu, yani usome kwa mwezi mmoja ili uweze kuendesha kampuni yetu, ingawa una elimu lakini elimu ya kibiashara hauna. Mwanadada akaanza kugoma, akasema baba, haiwezekani, umenishtukiza. Ikabidi Dennis amlazimishe mke wake, akamwambia lazima uende South Africa, yani Afrika ya Kusini kwa ajili ya kusoma. Basi mwanadada akakubali. Safari ni kesho saa 3 kamili asubuhi. Hapa tunamuona sasa mwanadada anaendelea kula mdogo mdogo, mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Tumerudishwa katika nyumba ya mzee Marwa, hii nyumba ambayo ni nyumba yao mpya, ni nyumba kutoka kwenye nyumba ukiutajiri basi kwenda katika hii nyumba ya kawaida kabisa. Hapa sasa tunamuona mtu mzima Kevi anafika. Baada ya kufika Kevi anapiga story na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Story zao zinaonekana kabisa hao jamaa wanapendana. Story za Kevi anasema kwamba nilikuwa kutafuta kazi mjini, kwa hiyo sasa angalau kuna mafanikio naweza nikapata kazi, kwa sababu maisha ambayo tunaishi hatuwezi tukaendelea kuishi haya. Ikabidi mwanadada Loveness alipokuwa na roho nzuri akasema nakutegemea sana Kevin, wewe ni mwanaume ambaye umebaki sasa, kwa sababu baba saizi nguvu yake imeisha, kwa hiyo wewe ndio unaweza kutusaidia tuweze kujikwamua na leo au kesho yetu pia. Ikabidi Kevi aseme nakubali sana mwanangu Loveness. Lakini pale Kevi kuna jambo ambalo alifanya kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness mpaka Loveness aliogopa. Kevi akaanza kumtomasa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Loveness akashtuka. Alivyoshtuka Loveness ikabidi aondoke. Lakini Loveness alivyoondoka akabaki ameshika mlango, lakini anamwangalia Kevin. Kevin naye kuna sense alizihisi, yani kuna dalili fulani alizihisi, ikabidi amwangalie mwanadada Loveness, macho akagongana. Kadada kakaanza kucheka. Kumbe sasa mapenzi kati ya mtu mzima Kevin pamoja na mwanadada Loveness yanaanza sasa kukucha. Yani yanaanza kila mtu afichi uhusiano wake. Yani mapenzi yanakuwa moto moto zaidi. Sasa hapa tunaona safari sasa imeshawadia. Safari ya mwanadada ambaye anaitwa Tina imewadia kwenda South Africa, yani Afrika ya Kusini, kwa ajili ya kwenda kuongeza elimu kwa mwezi mmoja juu ya kuendesha kampuni yao ya ufisadi. Sasa nikisema kampuni ya ufisadi nisije nikakuchanganya, yani kampuni ambayo wameipata kwa njia ya ufisadi, usije ukanielewa vibaya. Sasa hapa tunaona sasa mwanadada anapata breakfast, yani anapata chai ya asubuhi. Mume wake ambaye anaitwa Dennis akaja. Baada ya kuja Dennis hapa tunamuona sasa Dennis anamwambia muda umeshaisha, inabidi tuondoke. Sasa hapo akaanza kuagana, wameagana kweli kweli. Sasa hapa Dennis anaongea kitu kimoja, anasema kwamba nitawamisi sana wewe pamoja na mtoto wangu ambaye yupo tumboni. Hasa anavyoongea hivyo asijue mwanadada ambaye anaitwa Tina anajua ukweli wowote ule kuwa Tina yeye sio mjamzito. Yani anamuigizia Dennis kwamba yeye ni mjamzito. Nini ambacho anawaza katika akili yake huyo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina hatujui mpaka sasa, kwa sababu tuliona kuna vipimo anaenda kuvichukua kwa mama mjamzito, anaonyesha kwamba yeye eti ndio mjamzito. Kwa hiyo hapa Dennis anakula ngumi ya kichwa kabisa. Lakini hapa tunaona kabisa katika familia kina Kevin tunaona sasa hapa mama Kevin anarudi, ametoka yani asubuhi mapema na anarudi saizi mida kama saa 5 hivi. Lakini Loveness anamuuliza mama ulikopo wapi? Ikabidi sasa mama Kevin aseme kwamba nilikuwa katika kibarua kutafuta kibarua kwa watu hapo, nimepata kama 200 kidogo, ili mradi leo yetu iwe njema kabisa. Kevin kumbe maneno anasikia yote. Kevin alichukia kwa kweli, alisema mama unafanya kosa kubwa sana, hatujafika level ya kuanza wewe kufanya kazi kwa watu ili tupate pesa. Mimi bado ni kijana na mimi basi haina haja ya kunizaa, ulinizaa ili mimi nikusaidie wewe, lakini wewe kama unaenda kutafuta Vibarua unanizalisha hata mimi mama, naomba ukae tu nyumbani, mimi naenda mjini, naenda kutafuta kazi. Kevi amechukia, ikabidi mamake aombe msamaha, lakini kumbe mtu mzima ambaye anaitwa Dennis ana kimchepuko kingine, yani huyu ndo mke wake mkubwa ambaye alikuwa naye kabla ya mwanadada ambaye anaitwa Tina. Tunaona huyu mwanadada ambaye anaitwa Latifa anaongea story moja na mtu mzima ambaye anaitwa Dennis. Dennis anasema kwamba mke wangu ameondoka ameenda Afrika Kusini kwa ajili ya kusoma. Sasa wewe ndio mwezi mzima atakuwa na wewe pale pale nyumbani. Yaani jamaa anapenda nguo hatari, yaani anapenda nguo kinoma. Lakini sasa hapa tunaona huyu brother man ambaye anaitwa Dennis anasema kwamba lakini nitamshawishi baba mkwe, yani ambaye anaitwa Mzee Kamba akuweke kazini. Yani lazima akuweke kazini ili mpango wetu utimie. Ni mpango gani ambao wanao kati ya mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Latifa au Tifa pamoja na mtu mzima ambaye anaitwa Dennis? Kikubwa zaidi, endelea kufuatilia Basic Super TV, lakini pia endelea kufuatilia SRBT.